Marahaba mpenzi mtazamaji, hujambo popote ulipo, nikitumai kwamba Jumapili yako inakuendea sambamba. Karibu sana katika kipindi cha Darubini ya Wiki, kipindi ambacho hukupakulia taarifa mbalimbali za humu nchini pamoja na ngazi za kimataifa. Bila shaka mtazamaji, makala ya leo ni ya tarehe 30 mwezi wa Julai mwaka wa 2023. Karibu sana, jina langu ni Hezron Asewe.
Na jina langu ni Esther Adhiambo.
Moja kwa moja mtazamaji, tuingie kwenye taarifa zetu.
Rais William Ruto Alhamisi aliongoza hafla ya ufunguzi wa jumba la makao makuu ya kamishna wa kaunti ya Lamu miaka miwili baada ya jengo hilo kuanza kutumiwa.
Jumba hilo la shilingi milioni 214 tayari lilikuwa limetumika tangu mwaka wa 2021 baada ya ujenzi wake kukamilika. Lilijengwa na serikali ya kitaifa kuanzia mwaka wa 2019 hadi 2020 kabla ya kuanza kutumika mapema mwaka 2021, hasa baada ya ofisi ya kamishna wa Lamu kuhamishwa kutoka kisiwa cha Lamu hadi Makowe.
Rais William Ruto wiki hii alifanya ziara katika eneo la pwani ya Kenya. Katika siku yake ya kwanza alizuru kaunti ya Lamu ambapo alitanguliza kwa kufungua rasmi ofisi ya kamishna wa kaunti hiyo katika eneo la Makoet. Viongozi mbalimbali walioandamana na rais walitoa hotuba zao.
Huku Lamu hujasikia maneno ya maandamano na wala hutasikia.
Sababu sisi kama wale ambao wanachunga mambo ya usalama hatujihusishi katika masuala ya siasa. Sisi tutakamatana na wakora wote.
When you attack our policemen and security agencies, you are attacking the Republic of Kenya. You are attacking the Constitution and the rule of law.
Katika hafla hiyo, rais alitangaza kwamba serikali imetoa mgao wa fedha za kaunti ya mwezi huu wa Julai. Rais alisema shilingi bilioni 32 zimetolewa.
Mimi niliahidi ya kwamba we support devolution because we know what devolution can do. So leo mi natoa bilioni 32 kwa county governments ya Republic of Kenya ya mwezi huu, sio ya mwezi ingine. Ile ya mwezi iliyopita nilimalizana last month, ya mwezi huu leo namna hiyo. Si hawa jamaa bado wako na sababu kweli ya kukosa kufanya kibarua, eh? Lakini nasikia wengine wanachukua hiyo pesa wanaenda kupangia maandamano.
Hata hivyo, rais alisema kuwa fedha za mpango wa Inua Jamii zitakuwa zikitolewa wakati mmoja na mishahara ya wafanyikazi wa umma. Alitangaza kutolewa kwa shilingi bilioni 2.3 kwa mpango huo.
Wale wazee wakongwe, wale watu wenye wanaishi na ulemavu, watoto wetu ambao ni mayatima, pesa zao itakuwa inalipwa wakati mishahara ya wafanyikazi wa serikali inalipwa. Hawatakuwa wanangojea miezi miwili, mitatu, minne, tano wakihangaika.
Rais pia alifanya vikao mbalimbali na makundi mbalimbali na alitoa fedha kabla ya kuzuru kaunti ya Tana River ambapo alizindua mradi wa Tarda.
Katika kuzalisha hii mpunga ama mchele ama chakula ile yote tutapanda hapa, tutahakikisha kwamba jamii ya hapa wameungana na sisi, pia wawe na vipande vyao ambao watatusaidia kuzalisha chakula hapa.
Esther Adhiambo, Darubini ya Wiki, Nairobi. Baada ya kuzuru kaunti ya Tana River, Rais William Ruto katika ziara yake ya siku ya pili eneo la Pwani aliandamana na baadhi ya viongozi wenza katika serikali yake ya Kenya Kwanza.
Tazama baadhi ya hotuba zilizotolewa na viongozi katika kaunti hiyo.
Ndugu zetu ambao wameishi pamoja na sisi kwa miaka tangu tuwe taifa huru, wamekuwa wanaishi hapa bila ya uraia, na kwa sababu hiyo wamepitia mambo mengi magumu. Wapemba, nyinyi mmechangia sehemu kubwa Katika maendeleo ya taifa letu la Kenya.
Nataka nikuhakikishie nikiwa gavana wa jimbo la Kwale nitaweza kuwahudumia kama Wakenya.
Zile kamati tutaunda hivi karibuni pia Wapemba watakuwa hapo ndani, Wakenya wale wapya.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imezua hofu kuhusiana na kuongezeka kwa visa vya kughushi vyeti vya masomo humu nchini.
EACC inasema visa hivyo vinahatarisha uhusiano na mataifa mengine kwa wanaotafuta ajira. Wakati huo huo, tume hiyo imekiri kuwa kuna fedha za ufisadi ambazo zimefichwa ng'ambo, ila haina namna ya kuzirejesha nchini kwa ukosefu wa sheria mwafaka. Tazama.
The challenges that you have mentioned.
Siku ya Alhamisi, naibu afisa mkuu mtendaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC alifika mbele ya kamati ya bunge inayoangazia masuala ya katiba. Afisa huyo aliibua hofu kuhusu vyeti gushi vya masomo humu nchini. Alisema kuna watu ambao wamefanya kazi kwa muda wakiwa na vyeti bandia.
Time bomb in this country. There are so many fake documents. We are investigating people who have worked for even 8 years with fake documents. We are making recommendations for them to be charged, and we are also recovering the funds that they have received.
Kuhusu mabilioni ya fedha zilizofujwa nchini, EACC imekiri fedha hizo zimefichwa katika mataifa ya kigeni, huku sheria ya kuziba mianya hiyo ikiwa bado haijapitishwa na bunge.
These islands are a problem for the whole world, and it's almost difficult to change their way of living because their economy depends on this money. And because it's another jurisdiction, the only way out is either to complain through the embassy, which we have done severally, and the embassy will always say, okay, we will respond, but it takes like forever.
But we also want to intensify proactive actions because we believe that there are still people who are operating those bank accounts and they have not sought permission from EACC.
And yes, we can confirm there is a problem because EACC is not able to block money from moving from Kenya to other countries.
Kuhusu kuondolewa kwa kesi za ufisadi dhidi ya baadhi ya viongozi serikalini, walisema haya.
To charge somebody if you believe as a commission, no need to investigate that person. We've seen a lot of cases politically being withdrawn.
We have put to task the commission to ensure that it really gets out of the gutter and sees the new Kenya that we want to form, that entrust the commission to its mandate and entrust it to do its duty in full.
Madai ya ufisadi katika tume iliyopewa majukumu la kupambana na viongozi hao pia yalizungumziwa.
Charged others, our own people in court, for either being involved in misconduct or even soliciting or receiving a bribe. We have them on record.
Nikiripotia Darubini ya Wiki kwenye runinga ya YOUNIB, jina langu ni Alfonso Albakwekwe.
Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imetoa mapendekezo kuwa walimu wanaoshiriki udanganyifu katika mitihani ya kitaifa wazuiwe kusomesha.
Ofisi hiyo pia siku ya Alhamisi ilipendekeza kuwa wale wanaosimamia mtihani hiyo wapigwe marufuku ya miaka 5 baada ya kuhukumiwa na kutumika adhabu waliopewa.
Unless these people are targeted from the beginning by the investigators, it is very difficult for us as the ODPP to say, go and pick these parents because they are the ones who gave this child the papers. Officers who compromise examinations, schools, and even examiners, invigilators, they should be barred, for example. An example of an ancillary order. Barred from administering examinations for 5 years or barred from teaching.
We could propose that this committee could initiate some legislation where you provide a limited time for the prosecution of those particular cases. But I think in the wisdom of the committee, you can look at within the year, probably within the year that the exam is done.
And in most cases, and we can show data, most cases that we withdraw are cases that we have looked for the witnesses many, many times until we are given notice by the judiciary that if you cannot proceed, then we have to withdraw.
We had the DCI and the police Complaining a lot that every other time they present a watertight case before you, all their cases fall flat.
So where they feel that they bring a watertight case, according to them, their work is to collect facts. Their work is not to say whether case is watertight or not. If the law has given us the mandate to say whether or not a case is prosecutable or not, we will carry up that mandate.
Familia moja katika eneo la Kiamaiko hapa jijini Nairobi siku ya Jumatano ilitoa kilio cha haki kwa serikali baada ya mpendwa wao Galano Hassan kuuawa kwa kupigwa risasi mgongoni. Katika makabiliano kati ya wakazi na polisi, familia hiyo ilidai kuwa Galano alipigwa risasi na polisi kwa tuhuma za wizi wa pikipiki. Galano alizikwa siku ya Jumatano katika makaburi ya Kariakoo jijini Nairobi.
Kulizuka majonzi wiki hii katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City jijini Nairobi wakati familia moja ilipofika kuhusiana na mauaji ya mpendwa wao Galano Hassan. Familia hiyo inalilia haki kwa serikali baada ya Galano Hassan kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi katika eneo la Kiamaiko hapa Nairobi. Inadaiwa kulizuka majibizano makali kati ya wakazi wa maafisa wa usalama wakati polisi walipofika katika kituo hicho cha kuoshea magari cha Galano, wakidai kuwa Galano alikuwa ameiba pikipiki.
Waku kwa mwizi, kijana ameleta ndudi kwa kaosh. Sasa ile ndudi kuletwa, jamaa ana do, akaambiwa enda ulete do, akaenda akapigwa mara mingi simu, sasa hakukuja, ndudi kalala hapa. Kesho yake alikuja na askari. Askari walisema oh, ni mwizi, ndudi muliiba ni ya wizi nini.
Baadaye umati mkubwa wa watu ulikusanyika na hapo maafisa wa polisi walidai kuwatawanya watu baada ya rabsha kuzuka, na hapo ndipo Galano aliuawa kwa kupigwa risasi uliopita mgongoni mwake.
Kijana kutoroka, alianguka kidogo akateguka, jamaa akawekelea akamuua tu.
Familia hiyo aidha ilikana madai na kusema kuwa Galano si mwizi ila ni mtu anayependa jamii.
Ako na watoto wawili na bibi, ni wachanga sana.
Umeuliwa bure na huyo haikuwa bikibiki ya juani na wala juani na hiyo mambo, yeye ni mwenye car wash.
Galano anapeleka watoto shule. Galano ameajiri watoto kwa hiyo car wash yake. Mr. Mogo OCS wakati alikuja pale mara ya kwanza alikuja kwa ofisi yetu Kiamaiko Community Social Justice Center na akasema hakuna siku kijana wa Kiamaiko atakuja kuuliwa. Kwa nini imefanyika saizi?
Polisi mwenye ameua Galano anajulikana. Is very well known. IPOA wamekuja, we want to see that person arrested and arraigned in court as soon as possible.
Galano Hassan mwenye umri wa miaka 33 amezikwa leo katika makaburi ya Kariakoo.
Galano Hassan mwenye umri wa miaka 33 alizikwa katika makaburi ya Kariakoo hapa Nairobi. Josephat Lugendo, Darubini.
Naam, barabara kabisa. Kwa taarifa hiyo tunapata fursa ya kwenda mapumziko, ila tutarejea muda usio kwa mrefu.
Ever the best. Hallelujah. Ever the best. Hallelujah. Ever the best. Hallelujah.
Tukisonga mbele, mtazamaji, ni kwamba kamati ya wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Kilifi imeelezea hofu yake kuwa kuna sababu zaidi ya mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie kuhusu maafa ya Shakahola.
Wanadai kuwa baadhi ya miili iliyofukuliwa hivi majuzi huenda ni ya mauaji ya kiholela holela, kwani miili hiyo ilikuwa bado haijaharibika.
Wawakilishi wodi wa kaunti ya Kilifi siku ya Jumatatu waliwasilisha ripoti yao kuhusu maafa ya Shakahola mbele ya kamati maalum ya Seneti iliyobuniwa kuchunguza maafa hayo. Kulingana na ripoti, wawakilishi hao wanahofia kuwa labda msitu wa Shakahola ulitumika kuzika miili ya waathiriwa wa mauaji ya kikatili. Haya yanajiri kufuatia miili iliyofukuliwa wiki iliyopita ikiwa na dalili za kuzikwa majuzi.
We were also unable to know whether all bodies exhumed were followers of Mackenzie or maybe they died somewhere else and maybe the Shakahola forest was used as a dumping site.
Pia wanahofia kuwa bado kuna baadhi ya watu wanaendeleza mahubiri ya kupotosha katika kaunti hiyo ya Kilifi, hasa wakati huu ambapo wengi wanakabiliwa na njaa na umasikini.
Swala ya njaa, umaskini umekithiri, na unajua ule umaskini ndio pia ukiangalia kwa undani utapata ni sababu mojawapo ambayo inafanya hawa watu wetu kuweza kupatikana kirahisi sana.
Wawakilishi hao wanaitaka serikali kuipa jamii ardhi hiyo ya ekari 50,000 huku wakipendekeza ujenzi wa makaburi na eneo la makumbusho ya maafa ya Shakahola.
Clearly that we need a memorial park at Shakahola, not only for the display of the names or the victims, but also burial of the exhumed bodies that maybe we didn't find the owners or they were rejected by the community.
Kadhalika, walisema kuwa wanataka kuleta sheria za kuongoza makanisa Kilifi na Kenya nzima.
We want to come up with policies that can regulate churches in Kilifi or in Kenya, but for us it will just be in Kilifi.
Familia za waliopoteza wapendwa wao nazo zinaitaka serikali iharakishe shughuli ya kutambua miili iliyofukuliwa ili ziandae mazishi. Nikiripotia Darubini ya Wiki kwenye runinga ya YOUNIB, mimi ni Brenda Muhanji.
Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu imetaka shirika linalofuatilia utendakazi wa polisi IPOA kuchunguza madai ya ukatili ya polisi dhidi ya waandamanaji wakati wa maandamano na ya upinzani.
Tume hiyo imeelezea wasiwasi wake kuhusu kurejea kwa shughuli za utekaji nyara zinazotekelezwa na polisi humu nchini.
Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu imekashifu vikali polisi kutumia nguvu kupita kiasi kuwavamia waliojisalimisha na hata kutumia vitoa machozi kwa wasiojiweza, wakongwe na watoto. Kulingana na tume hiyo, taswira hiyo inachangia uvunjaji wa sheria na kupuuzwa kwa haki za kibinadamu. Tume iliomba IPOA iharakishe uchunguzi wa madai ya polisi kutesa watu.
Commission also urges the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to hasten its investigations into the allegations of torture and ensure perpetrators face appropriate legal action.
Tume hiyo pia imekashifu vikali ukiukaji wa haki za kikatiba kwa wale wanaozuiwa kwa zaidi ya muda wa saa 24 bila ya kufikishwa mahakamani au kushtakiwa. Kulingana na mwenyekiti Roseline Odede, tume hiyo imepokea ripoti ya watu kutekwa nyara na watu wanaoshukiwa kuwa maafisa wa polisi, wengine wakiwa hawajulikani waliko.
These events are worrying as the reminders of our dark past, where the security agencies had special squads that would effect such extrajudicial activities.
Sasa wanaiomba serikali kuhakikishia wananchi usalama na wanaotetea haki za kibinadamu kuwa uhuru wao hautakiukwa.
Human rights cannot be suspended, nor are they optional. They must be observed by all people and institutions in all places at all times.
Tume hiyo pia imeiomba serikali ifanye mazungumzo na kinara wa Azimio Raila Odinga ili kupata suluhu ya kudumu na wawe mstari wa mbele kulinda haki za kibinadamu. Nikiripotia Darubini ya Wiki, jina langu ni Elias Washina.
Kinara wa Azimio Raila Odinga ameshutumu serikali ya Rais William Ruto kwa kuhujumu juhudi za upatanisho za Rais Samia Suluhu wa Tanzania aliyezuru nchini wiki iliyopita.
Akizungumza siku ya Jumanne, Raila Odinga alisema kuwa upinzani unaendelea kupiga hatua katika ukusanyaji wa saini dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza anayoishutumu kwa kutumia polisi kuendeleza vita vya kikabila dhidi ya jamii ya Waluo. Siku ya Jumatano, kiongozi wa Azimio Raila Odinga alifanya kikao maalum na wanahabari wa ng'ambo ambapo Raila aliangazia mustakabali wa jitihada za mrengo wa upinzani. Ni katika mkutano huo ambapo Raila Odinga alidokeza kuwa Rais William Ruto alijitia hamnazo baada ya kumwalika Rais wa Tanzania Suluhu Hassan kuongoza juhudi za upatanisho baina ya mrengo wa serikali na upinzani.
The president from Tanzania came here 2 weeks ago at the invitation of President Ruto to mediate. She was kept waiting, not from our side. We were available, but the other side was not available. She spent 2 nights here, and it was all in vain.
Kila rais ambaye anakuja Kenya, or any president who comes to meet the president of Kenya, there are established protocols na Ministry of Foreign Affairs. Okay? So they will communicate and they will handle all the protocol, and of course we will know that a president or a visiting head of state or president has come to meet the president of the republic. A president can come to a country or cannot come to a country for holiday or whatever.
Raila alidai kuwa Suluhu alikaa humu nchini kwa takribani siku mbili. Odinga ambaye alilaumu serikali kwa kukiuka haki za waandamanaji, pia aliambia ulimwengu kuwa kuna juhudi za kuangamiza watu kutoka jamii ya Waluo, hasa kuhusiana na mauaji yaliyoshuhudiwa wiki iliyopita. Raila anashikilia kuwa chimbuko la msukosuko unaoshuhudiwa nchini ni gharama ya juu ya maisha, jambo ambalo anadai kuwa linafumbiwa macho na Rais William Ruto. Licha ya serikali kufanya jitihada ya kukandamiza sauti za Wakenya wanaopigania haki zao, malengo makubwa ya kufanya kikao na wanahabari wa kimataifa ni kuanzisha mjadala wa kimataifa kuhusu yote yanayojiri hapa Kenya. Kuhusu swala la kukosa kuonekana kwa zaidi ya wiki moja baada ya maandamano, Raila alikuwa na haya ya kusema.
In maandamanos all the time, as you know. If I've missed one of those maandamanos, it does not matter. They will still take place anyway. But I said I was down with the flu.
Juhudi za kukusanya saini za kubandua serikali ya Kenya Kwanza mamlakani zinaendelea vizuri na sasa wana zaidi ya saini milioni 8. Aidha, kinara huyo alielezea sababu za kufutilia mbali maandamano ya Jumatano, akisema ilikuwa siku ya kufanya mkesha na pia kusaidia familia zilizoathirika.
That's the reason why we called off tomorrow's maandamano, so that people can keep vigil. Also going to launch a fund to help those families who have lost their relatives and those who are still in hospital.
Odinga ameshikilia kuwa maandamano bado yataendelea kwani Kenya Kwanza imekuwa haisikii vilio vya Wakenya na kukiuka katiba.
As the process is going on in court, they are busy implementing and defying the court orders. And that's the reason why it cannot be just one process. It has to be both. Okiya Omtatah and his team will fight in court. Our people will fight on the
Hezron Asewe, Darubini ya Wiki, Runinga ya YOUNIB.
Naam, katika habari za kimataifa, Jenerali Abdurahmani Tchiani amejitangaza kuwa kiongozi mpya wa Niger baada ya mapinduzi makubwa kufanyika nchini humo.
Jenerali Abdurrahman ambaye pia anajulikana kama Omar Tchiani aliongoza mapinduzi ambayo yalianza siku ya Jumatano wakati kitengo cha walinzi wa rais alichokiongoza kilimkamata kiongozi wa nchi hiyo. Na mtazamaji, karibu sana katika taarifa za spoti. Kipa wa zamani wa Manchester United Ben Foster Anaamini kuwa Erik ten Hag angeendelea kumhudumisha David De Gea badala ya kujaza nafasi yake na Andre Onana. Mashetani hao wekundu walimiminiwa mabao 2-0 na Real Madrid ugani NRG jimboni Texas, Amerika katika mechi yao ya kwanza ya Onana siku ya Alhamisi kupitia mabao ya Jude Bellingham na Joselu. Kocha wa zamani wa Harambee Starlets Charles Okere ametwikwa majukumu ya kuongoza mabingwa wa ligi kuu ya wanawake nchini Kenya KWPL Vihiga Queens katika dimba la bara la Afrika na mashirikisho ya mpira wa mguu Afrika Mashariki na Kati almaarufu CECAFA litakalofanyika jijini Kampala, Uganda kuanzia Agosti tarehe 12 hadi Agosti tarehe 30 mwaka huu wa 2023. Okere ambaye alihudumu kama mkufunzi msaidizi wa Tusker FC ambao ni mabingwa wa zamani wa ligi kuu ya shirikisho la soka nchini FKFPL atasaidiwa na kocha Boniface Nyamunyamu aliyeongoza timu hiyo kunyakua taji la mwaka 2002. Okere aliongoza Vihiga kutoa ubingwa wa CECAFA mwaka 2021 jijini Nairobi ambapo waliwazaba CBE ya Uganda mabao 2-1 katika fainali kwa mara ya kwanza. Mabingwa hao mara tatu wa KWPL waliingia kambini Julai tarehe 23 mwaka huu wa 2023 na wamekuwa wakifanya mazoezi katika uwanja wa Camp Toyoyo jijini Nairobi. Na mtazamaji, hadi hapo tunafika tamati ya matangazo ya leo ya Darubini ya Wiki hapa kwenye runinga ya YOUNIB. Ungana nasi tena wiki ijayo kwenye matangazo mengine ya Darubini ya Wiki. Asante sana kwa mwelekezi ambaye siku ya leo amekuwa Benjamin Simiyu.
Naam, jina langu ni Esther Adhiambo.
Nami ni Hezron Asewe.
Tukutane tena Jumapili ijayo saa 1 kamili.
Na kutoka hapa tunasema kwa heri.
Kwa heri.